Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Umeinuliwa kwenye huduma, umeinuliwa kwenye magonjwa, umeinuliwa kwenye biashara, umeinuliwa kwenye kazi, umeinuliwa dukani kwako, umeinuliwa Bwana. Ee Mungu, kazi yangu mwimbaji wako, kazi yangu Bwana ni kukuabudu, ni kukuabudu, kwa maana umeinuliwa wewe. Niko chini ya miguu yako, niko chini ya nyayo za miguu yako. Mungu umeinuliwa, Mungu umeinuliwa, Mungu umeinuliwa. Nafananishwa na mama mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, akasema atainama, atainama kuligusa pindo la vazi yako, kwa maana umeinuliwa juu yake, kwa maana umeinuliwa juu yake, juu ya matatizo yake, juu ya biashara yake, juu ya familia zake, juu ya watoto wake, peke yake hawezi. Umeinuliwa Bwana. Jioni ya leo, jioni ya leo, inuliwa ndani ya Kigamboni, inuliwa ndani ya Kigamboni, inuliwa ndani ya Kigamboni, inuliwa ndani ya Mji Mwema, inuliwa ndani ya Kikipaka, inuliwa ndani ya Maweni, inuliwa ndani ya Fatuma, inuliwa ndani ya Saranga, inuliwa ndani ya Kinondoni, inuliwa ndani ya Kinondoni, inuliwa ndani ya Kibaoni, inuliwa ndani ya Kibububu, inuliwa ndani ya Geza, inuliwa ndani ya Ndege, inuliwa ndani ya Kibaoni, inuliwa ndani ya Mimekoko, inuliwa ndani ya Cheka, inuliwa ndani ya Kongowe, inuliwa Ngara, inuliwa Mfalme, inuliwa Mwasonga, inuliwa Kibada, inuliwa Feri, umeinuliwa Vitale, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Kisota, umeinuliwa kila mahali. Baba, kila aliyeumbwa kwa ajili yako Mungu amepiga magoti, Mungu anakulilia mateso aliyopitia, fitina alizopitia, huzuni aliyopitia, anakuita Bwana, anakuita Mungu, anakuita Jehova. Tamalaki Baba, tamalaki Masia, tamalaki Mfalme. Hakuna giza litakalotanda liweze kushinda, hakuna giza litakalotanda liweze kushinda. Nuru yako Baba iwe juu ya macho yetu, nuru yako Baba iwe juu ya vichwa vyetu, nuru yako Baba iwe juu ya mioyo yetu, nuru yako Baba iwe ndani ya miguu yetu, katika jina la Yesu. Umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Jehova. Wakamwambia Musa, inua nyoka wa shaba, tengeneza nyoka wa shaba, umuinulie juu, kila atakayemwona hakika atapona. Umeinuliwa Yesu kwenye madhabahu yako. Umeinuliwa Baba, umeinuliwa Mfalme, na kualika Mungu wa uzima, na kualika Jehova lile, na kualika Mungu wetu. Onekana Baba kwenye ibada hii ya leo, hudhuria Jehova kwenye ibada hii ya leo, asiwe hata mmoja mmoja aliyekuja na mawazo akarudi na mawazo yake, aliyekuletea moyo akarudi anaumwa moyo, aliyekuletea mateso akarudi nayo Bwana. Bali Mungu wetu, wewe ni Jehova uliyesema ya kwamba nikimbilieni mimi, leteni mizigo yenu nami nitawapumzisha. Baba, kwa jina la Yesu, kila aliyekuja, kila mwenye huzuni, kila mwenye mateso, kila mwenye matatizo,
Nakuomba Baba, uwatazame Yesu, uwatazame Mfalme wa Wafalme, uwatazame Mungu wa uzima, maana umeinuliwa, umeinuliwa juu ya vitu vyote, umeinuliwa juu ya mali, umeinuliwa juu ya mali. Nakuomba Jehova, nakuomba Mungu, uko mbele yetu, uko mbele ya macho yetu, tumekukutendea, tumekukufahamu, tumekukujua ya kwamba ni wewe, maana umesema, umetangaza kwamba hakuna lililo na mwanzo lisilokuwa na mwisho. Asante kwa sababu unatenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Oh.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba Jioni kuna watu wameamkia kutafuta, lakini yawezekana kupata. Tegemea kupata neno la jioni ya leo.
Amen.
Wakati huu tunataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Wana sifa, karibuni kwa wimbo wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa Mahali tumefika, tumekuona wewe Bwana, na sasa tunasema wewe ni Baba yetu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una amani jioni ya leo, tupungiane mkono namna hii. Amen.
Amen.
Mahali tumefika, tumemuona Mungu wetu, ndio maana tunasema yeye ni Ebeneza.
Amen.
Kuna mahali tumetoka, kuna mahali tulipo, kuna mahali tunakwenda. Ni kwa sababu tunaye Ebeneza. Kama umenielewa, ongeza makofi na vigelegele kwa shangwe.
Amina.
Jioni ya leo tunaenda kujifunza neno linalosema kwamba usizimie moyo, bado safari inaendelea.
Hallelujah.
Usizimie moyo, bado safari inaendelea. Amen. Usizimie moyo, bado safari inaendelea. Madamu upo, madamu unaishi, haijalishi ni mambo gani unaokutana nayo, hakuna kuchoka, hakuna kuzimia moyo, kwa sababu bado safari tunayo inaendelea. Safari bado tunayo inaendelea. Madamu unaishi, madamu Mungu amekupa uhai, bado safari inaendelea. Hakuna kuchoka, hakuna kuzimia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unakutana na mangapi, haijalishi unakutana na magumu kiasi gani, haijalishi unakutana na vitu gani vinavyoweza vikakatisha moyo wako, lakini tunaye Simba wa kabila la Yuda, tunaye Mungu anayetuwazia mema siku zote za maisha yetu. Ndio maana jioni ya leo nataka nikutie moyo kwamba safari bado inaendelea, usizimie moyo. Amen. Kila mtu ana hatua anayoipitia. Hatua za watu huwa zinatofautiana. Kila mtu ana mapito yake anayopitia.
Amen.
Kila mtu ana safari yake ya maisha. Lakini pamoja na safari ulionao ya maisha, neno la Mungu linasema kwamba usizimie moyo, bado safari inaendelea. Mkono wa Mungu u juu yetu.
Amen.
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 Amen. Tufungue katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Yes.
Karibu msomaji wangu.
Kitabu cha Wafalme wa Pili,
Ndio.
sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia Takatifu inasema, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakaasi Israeli, na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, Enendeni mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni, kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa wafalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu Mungu. Nitarudia. Je, amen.
Asante msomaji wangu. Ni Wafalme wa Pili mstari wa 6, Wafalme wa Pili 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Yes. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka
Mpaka wa 7.
Amen. Nitasoma. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani twakuomba, tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alikuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akatupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Amen. Ni habari za wana wa manabii walipoenda kukata miti, wakamwambia Elisha, uende pamoja nasi.
Amen.
Waligundua siri ya kwenda na mtumishi wa Mungu katika ile safari yao ya kwenda kukata miti. Wakasema, mtumishi, uende pamoja nasi.
Yes.
Yule mtumishi wa Mungu akasema, sawa, tutaenda wote Elia.
Amen.
Hawakutaka kwenda peke yao katika safari walionayo, walitaka kwenda na kiongozi wao ambaye ni Elisha.
Yes.
Katikati ya safari, mmoja wapo wale wana manabii alidondosha shoka ikatumbukia. Akasema, ole wangu, maana hata shoka nimeazima. Nitaenda kumjibu nini ambaye nimeazima shoka yake? Faida ya kwenda na mtumishi wa Mungu au kuhani. Katika safari ulionayo usiende peke yako. Hakikisha una kuhani, hakikisha una baba utakayemwambia shida yako utakapokuwa nayo.
Amen. Amen.
Usiende peke yako.
Amen.
Akasema kilidondokea hapa. Yule Elia akamwambia kilidondokea wapi? Akasema hapa. Alipomwonyesha ile shoka ikatoka ikaelea, akasema iokote. Akaiokota ile shoka, wakaendelea na safari yao. Mimi najiuliza swali, je, kama wangekuwa peke yao, wasingeenda na kuhani wao, wasingeenda na Elisha, ingekuwaje? Kuna safari tunahitaji kuwa na kiongozi. Kuna safari tunahitaji kuwa na baba wa kiroho. Ndio maana natakiwa kama mtu wa Mungu uwe na baba wa kiroho anayekuongoza,
Amen. Amen.
atakaye kuongoza katika safari ulionayo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema ile shoka ilidondokea wapi? Akasema hapa imedondokea. Akasema iokote. Ikaelea, akaiokota. Tunazungumzia habari za wana manabii, ile shoka ilipodondoka. Je, wewe shoka yako ni nini? Shoka yako imedondokea wapi? Inawezekana ni uchumi umedondoka. Inawezekana ni amani imedondoka. Inawezekana katika ndoa yako hakuna amani, imedondoka. Ni kitu gani ambacho kimedondoka katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho kimedondoka kama shoka ya wana manabii? Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa manabii wakasema uende pamoja nasi mtumishi wa Mungu. Akasema sawa, tutaenda wote. Ipo faida ya kuongozana na kuhani.
Sababu mbele kuna mambo yatatokea ambayo hutakuwa na uwezo nayo, lakini ukiwa na Mungu, mtumishi wa Mungu atakuongoza, kwa sababu mtumishi wa Mungu ndio jicho la Mungu.
Yes.
Mtumishi wa Mungu ndio jicho la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jicho la Mungu. Akasema shoka yangu ilidondokea hapa. Akasema wapi? Akaonyesha ile shoka ikaelea. Shoka yako ni nini? Ni kitu gani ambacho unaona kimedondoka katika maisha yako? Inawezekana ni kazi ulikuwa nayo haipo tena, ni shoka hiyo imedondoka. Inawezekana ulikuwa na familia nzuri imedondoka. Inawezekana ni uchumi umedondoka, huelewi cha kufanya. Usiogope jioni ya leo, yako matumaini tena.
Amen. Yes.
Mungu anasema kwamba yako matumaini ya kwamba mti ukikatwa utachipuka tena, kwa harufu ya maji utachipuka tena.
Amen.
Sikiliza watu wa Mungu, kuna wakati tunapitia changamoto za aina tofauti tofauti. Kuna wakati tunapitia katika magumu, mpaka wakati mwingine unaweza ukajiuliza maswali magumu, ukasema Mungu yuko wapi? Lakini Mungu yupo. Mungu yupo anayefanya mambo makubwa na ya ajabu, na zaidi tuyawazao yeye anafanya.
Yes.
Usiogope jioni ya leo.
Amen.
Tunaye Simba wa kabila la Yuda.
Yes.
Tunaye Mungu anayetuwazia mema siku zote za maisha yetu.
Amen.
Adui haijalishi adui anatuwazia mabaya kwa kiasi gani.
Mm.
Haijalishi maadui wamejipanga kwa namna gani. Haijalishi unapitia misukosuko kwa namna gani. Tunaye kuhani mkuu Simba wa kabila la Yuda aliyeangikwa msalabani, aliyesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Amen.
Ongeza imani yako kwa Yesu.
Amen.
Inua imani yako jioni ya leo. Lipo jibu. Jioni ya leo lipo jibu.
Amen.
Yupo Mungu mwenye majibu. Yupo Kristo anayeweza mambo yote. Lakini katika safari hii tulionayo, hakikisha una kuhani, hakikisha una baba.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakumbuka ile safari ya wana wa Israeli, walikuwa na Musa, alikuwa kiongozi wao. Walipopata shida, Musa aliinua macho yake mbele za Mungu. Wakati mwingine Mungu alitaka kuwaangamiza, hasira ikawaka juu ya wana wa Israeli. Musa anamwambia Mungu, kumbuka hili ni taifa lako. Anasogea mbele za Mungu na Mungu anaahirisha ile hasira yake. Anaahirisha kwa sababu yupo kuhani wake ambaye anasimama kwa ajili ya watu wake. Kama vile ambavyo sisi tunaye baba yetu mchungaji kiongozi ambaye anatuombea usiku na mchana, anatuombea.
Yes.
Hatamani kuona mtu mmoja analia, anatamani tusonge mbele, anatamani tufanikiwe, anatamani tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Hayo ndio maombi ya baba yetu.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio maombi ya baba yetu, kuona watu wote wanafanikiwa. Amen.
Amen.
Wana manabii wakamwambia mtumishi wao kwamba kimedondokea hapa. Walipomuonyesha na ile shoka ikaelea. Usizimie moyo, bado safari inaendelea.
Amen.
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 Tukimbie mara moja mtumishi wa Mungu katika Wafalme wa Kwanza mstari wa 19. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Amen. Wafalme wa Kwanza 19:1 mpaka 10. Biblia Takatifu inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua wa manabii Wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho. Panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mleteni, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mleteni, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda kwa mguu kwa nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waiondoe.
Amen. Ni habari za Eliya alipowaua manabii wote wa Baali. Alipowaua, moyo wake Yezebeli akasema nitamuua naye Eliya. Moyo wake ulichoka, moyo wake uliinama, akamwambia yatosha, na mimi nife tu. Lakini hakujua kwamba safari inaendelea. Mara ya kwanza malaika wa Bwana akamshtua, akamwambia kula unywe kwa sababu safari inaendelea.
Amen.
Akamwamsha mara ya pili.
Yes.
Na jioni ya leo tunajifunza kwamba usizimie moyo, bado safari inaendelea.
Amen.
Eliya alipowaua wale manabii akajua safari labda imeisha, kumbe hakujua safari inaendelea. Jioni ya leo safari inaendelea, bado safari inaendelea.
Yes.
Haijalishi tunakutana na mambo gani, haijalishi tunakutana na vitu gani, haijalishi tunakutana na vikwazo vya aina gani. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi tunakutana na mapito ya aina gani. Wakati mwingine tunatenda mema, tunalipwa mabaya. Mioyo yetu inalia, mioyo yetu inachoka. Ni kwa sababu umetenda mema, umelipwa mabaya. Usizimie moyo.
Amen.
Safari bado inaendelea.
Amen.
Usichoke. Safari bado inaendelea. Haijalishi umeumizwa kiasi gani. Tupo katika ulimwengu huu ambao una vita, ambao una shida, una kila aina ya takataka. Lakini jioni ya leo nikutie moyo kwamba usizimie moyo.
Amen.
Bado safari inaendelea. Usichoke, bado safari inaendelea. Maadamu unaishi, usichoke.
Yes.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichoke. Usichoke maadamu unaendelea kuishi. Maadamu Mungu ameachilia uhai ndani yako, hakuna kuchoka. Haijalishi moyo wako umeinama kiasi gani, haijalishi moyo wako unalia kwa kiasi gani, haijalishi unapitia changamoto kwa kiasi gani. Nimetangulia kusema kwamba kila mtu ana changamoto zake, lakini pamoja na changamoto tulizo nazo, hatutaacha, hatutazimia, tunaendelea na safari yetu.
Amen.
Kwa sababu tunaye kiongozi wa safari ambaye ni Kristo mwenyewe aliyeianzisha.
Yes. Amina.
Ukisoma Kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa 4:16. Wakorinto wa pili 4:16, tutamalizia hapo.
Yes.
Wakorinto wa pili 4 mstari wa 16 nasoma. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Kwa hiyo hatulegei. Mwambie mwenzako silegei.
Silegei.
Mwambie jirani yako silegei.
Silegei.
Neno la Mungu linasema kwamba Paulo anasema kwamba kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku. Anayeufanya utu wetu wa ndani ni Roho Mtakatifu mwenyewe, ambaye anatuimarisha, anatutia nguvu. Kuna wakati tunachoka, anatuinua. Kuna wakati tunalia, anatufuta machozi. Kuna wakati mwingine adui anatutazamia kwamba kesho hataamka, anakuta kesho nimeamka, nina nguvu, anashangaa imekuwaje. Kuna wakati mwingine anakutegea mitego, wakati mwingine inatunasa, tunatoka tunaendelea na safari. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoka tunaendelea na safari. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kweli, ambaye anatuinua, anatutia nguvu.
Amen.
Tunapochoka anatuinua, anatuimarisha tena.
Yes.
Usizimie moyo, safari bado inaendelea.
Amen. Amen.
Safari bado inaendelea. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari yetu bado inaendelea. Wako watu wanaotazama katika mtandao. Haijalishi wewe unayetazama katika mtandao unapitia magumu kiasi gani. Haijalishi, haijalishi. Haijalishi umelia kwa kiasi gani. Haijalishi umejiuliza maswali mengi kwa kiasi gani. Yupo Mungu anayeweza.
Amen.
Yupo Kristo anayetutia nguvu.
Yes.
Yupo Mungu anayetuvusha siku hadi siku.
Amina.
Yupo. Usiogope. Madamu Mungu anaishi, usiogope. Anasema yeye anatuwazia mema siku zote za maisha yetu. Adui anapotuwazia mabaya, lakini Mungu wetu anatuwazia mema. Haijalishi jirani yako anakuwazia mabaya kiasi gani. Haijalishi familia yako imekutenga, haijalishi. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine unaweza ukategemea ukasema huyu ndio mpendwa mwenzangu atanisaidia, na asikusaidie. Usiogope. Usizimie moyo kwa sababu mpendwa mwenzako hajakusaidia. Usizimie moyo. Kamuulize Hana, yuko madhabahuni anaomba. Kuhani anamwambia utalewa mpaka lini? Kuhani anamwambia utalewa mpaka lini? Huyu mama ameumimina moyo wake mbele za Mungu, amelia machozi, anataka uzao. Kuhani anamwambia utalewa mpaka lini? Kizazi hiki anasema du, mimi nilijua mchungaji angenitia moyo, angenishika mkono, ndio kwanza ananiumiza. Haijalishi, yupo aliyekuita, yupo anayejua thamani yako, yupo Mungu anayejua thamani yako.
Amen. Amen.
Ukishalijua hilo hutahangaika, hutazimia tena, hutachoka.
Yes. Mm.
Yupo malaika atakushika mkono, atakutia nguvu.
Yes. Amen.
Yupo. Wakati mwingine tunakatishana tamaa sisi wenyewe kwa wenyewe, tunavunjiana moyo, na ukiangalia ni mpendwa mwenzako anakuchoma Kuumiza. Mimi huwa nasema kwamba hakuna silaha mbaya kama ya neno. Neno huwa linahuisha, neno huwa linaua. Nguvu ya neno. Jioni ya leo nakutia nguvu ya neno kwamba usizimie moyo, safari bado inaendelea.
Amen. Amen.
Haijalishi unataka kuzimia wapi.
Amen.
Kama moyo wako umechoka, inua tena.
Yes.
Inua macho yako mbele za Mungu, mwambie Bwana, nitazame tena, niinue tena kwa viwango vingine. Yeye anayetoa watu wake kutoka viwango kwenda viwango, utukufu hadi utukufu. Mungu anainua. Wanaokucheka leo ndio watakaokupa heshima kesho.
Yes.
Wanaokudharau leo ndio watakaokupa heshima kesho.
Amen.
Umejiandaaje?
Yes.
Lakini kama ukizimia, kama ukichoka, utapataje heshima kesho? Utapataje heshima kesho? Utapataje heshima kesho kama ukizimia? Unajua kuna watu waliwahi kutamkiwa maneno mpaka waliondoka katika uso huu wa dunia, waliwazika, ni kwa sababu ya maneno. Haijalishi unakutana na maneno kwa kiasi gani.
Mm.
Wakati mwingine unategemea upate faraja kwa mwanadamu. Mwanadamu akikupa faraja ni ya muda tu. Ni ya muda tu. Kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu. Lakini yupo atoaye faraja ya kweli.
Yes.
Yupo Mungu atoaye faraja ya kweli.
Amen.
Yupo. Na sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukupa faraja kwa muda tu. Akigeuka anakurushia mabomu mengine tena. Na utayasikia hayo mabomu ya maneno.
Mm.
Haijalishi umeyasikia au hujayasikia. Jifunge kidene, songa mbele. Mita 100.
Amen.
Hamna kugeuka nyuma.
Amen. Yes.
Usitazame nyuma.
Mm.
Nyuma kunaumiza. Nyuma kuna vilio. Ukitazama nyuma unakufa. Mke wa Lutu alipogeuka nyuma, aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Aligeuka kuwa nguzo ya chumvi, ile kutazama nyuma. Jioni ya leo Mungu akupe hatua nyingine tena. Kama moyo wako umeinama, Mungu auinue tena. Kama moyo wako unalia, Mungu afute machozi hayo tena jioni ya leo.
Yes.
Yuko Mungu afutaye machozi ya watu. Yuko Mungu aondoaye aibu za watu, yupo. Anasema yeye halali, hasinzii, anahakikisha tumekuwa salama. Anahakikisha tumekuwa salama. Haijalishi umeumizwa kwa kiasi gani. Wakati mwingine tunawasaidia watu, hao hao ndio wanaotuumiza. Mpaka unasema mimi kuanzia leo basi sisaidii watu tena. Ni kwa sababu waliumiza, waliwasaidia watu na wakawaumiza. Ulifanyika daraja wakapita, wakakuumiza. Usizimie moyo. Safari bado inaendelea. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari bado inaendelea. Safari yetu bado inaendelea.
Amen.
Hata kama utakutana magumu kwa kiasi gani.
Yes.
Wengine inawezekana ni shida, uchumi umekuwa shida kwao. Mwingine ana pesa lakini hana amani na hizo pesa. Mwingine hana watoto, unakuta Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anasema risasi ni kwa ajili ya Mungu wetu. Unajua wakati mwingine tunakuwa tunapita katika vita. Ukipita katika vita, nyamaza kimya. Nyamaza kimya, Mungu mwenyewe asimame. Ukinyamaza kimya, Simba wa kabila la Yuda anasimama kukutetea na kukuvusha.
Yes.
Lakini ukigombana, ukiingia katika vita za mwilini, Mungu anakaa kimya, anasema ni mwache apambane. Jioni ya leo, jitie nguvu tena,
Amen.
inuka tena, simama tena
Yes. Amen.
kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Lipo kusudi ambalo Mungu ameliachilia ndani yako. Ndio maana upo hai, ndio maana upo. Hakuna kuchoka. Mwambie mwenzako hakuna kuchoka hapa. Mwambie mwenzako hakuna kuchoka hapa. Simama, jitie nia, jitie nguvu. Mungu akuinue, akuimarishe tena, akupe hatua nyingine tena kwa ajili ya kazi yake.
Amen. Amen. Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba anasikia, anajibu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba.